E bwana, kumekuwa kuna skendo nyingi ambazo zinaendelea huko mtandaoni zikimuhusu mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwamba kuna kazi amezikopi kutoka kwa wasanii wa nchi ya Nigeria. Sasa Diamond kufuatia kinachoendelea mitandaoni ameona sio kesi afunguke kile ambacho kinaendelea, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, niko angani tu naelekea Toronto, Canada, nasikia huko duniani kila nyumba, kila klabu, kila chochoro na kona ya mtandao gumzo ni enjoy. Hayo mengine niachie mie. Ukisikia mtoto anapiga kelele ujue bakora imemuingia, maana wakifanya wengine utasikia magenius wana akili wamesampo, ila tukifanya sie tumekopi. Wangekuwa waumiza vichwa kweli, wangeimba mangaka, lizombe au lingunjumu, ngoma na miziki yetu ya asili. Mbona wameenda kudandia ama piano tena za kuandikiwa nye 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 fyu. He bwana we, Diamond Platnumz akajaribu kuwajibu wale watu wote ambao wanamshtaki kwamba amekopi baadhi ya kazi kutoka kwa wasanii wa nchi ya Nigeria, akiwemo mwanamuziki Alikiba. Niliona pia alitolea comment yake kutokana na hichi kitu ambacho kinaendelea, na yeye akasema kwamba Diamond anazalilisha mziki wa Tanzania. Lakini sio huyo tu, hata Harmonize pia aliandika no copy no paste. Sasa akasema kwamba wangekuwa kweli wana akili, wangekuwa kweli ni magenius, so wangefanya mangaka au lizombe, mbona wanakimbilia mziki wa mapiano tena wameandikiwa? Lakini akifanya yeye inaonekana kwamba oh, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Eh bwana, Diamond amewajibu wale watu wote ambao wamekuwa wakimwataki kupitia mitandao. Mimi naitwa Docho JR, the only one non top in town, lakini pia unaweza kaniita mbunge wa kiburudani nyanda za juu kusini.